Sana, akasema basi tufanye na mimi tuongozane tuende wote. Kwa hivyo hapa na mkurugenzi wangu, mimi nikiwa kama program officer wa shirika la PELO. Kwa hivyo nimeambatana naye na ndo zawadi amezikabidhi hizi chache, tukiomba shule mzipokee. Amin. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, nashukuru sana kwa ukarimu sana wa kuwa na hawa watoto wetu. Ni jambo ambalo linaonyesha ushirikiano wa hali ya juu.
Yeah. Ndugu mwalimu mkuu na ndugu walimu, nafikiri nyongeza ya yale aliyoongea mwenzangu program officer, sisi huu ni mchango wetu kwenye elimu jumuishi, na tumeanzia katika hiki ambacho tumekabidhi, tukiwa tumeona kwamba pia tuweze kuweza kuona kwamba ni mahitaji gani mengine zaidi ambayo ni mahususi. Kwa hiyo tumeyapata mahitaji yao mahususi. Huu ni mwanzo, tutakapokuja tutakuja tukiwa tumezingatia mahitaji yao mahususi. Kwa hiyo nisiwe na mengi ya kusema, labda nimkaribishe mkuu, anaweza kuwa na neno. Karibu mkuu.
Jina naitwa Mwalimu Ladislaus Mtanda, mwalimu mkuu shule ya msingi Chanika. Kwa niaba ya timu ya shule ya msingi Chanika, nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wa PEL kwa namna ambavyo wametujali na kuichagua shule ya msingi Chanika kwa ajili ya kuja kuwapa zawadi watoto wetu wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu wa ngozi. Lakini nimshukuru sana Mwalimu Mwagama ambaye yeye ndiye aliichagua shule yetu baada ya kuona ina wanafunzi wengi zaidi kuliko shule zingine. Naamini inawezekana kuna shule zingine zinao wengi zaidi ya hawa, lakini sisi tulionekana mapema tu, na kuonekana mapema kumetusaidia sisi kuweza kuwa wa kwanza kupokea zawadi na kutembelewa na ndugu zetu wa PEL. Niwakaribishe sana. Kama ambavyo tumezungumza mwanzo kwamba wanayo mahitaji mengi tofauti, na zaidi ngozi zao zinahitaji mafuta maalum, wanahitaji mavazi maalum, kofia za raundi, wanahitaji kuvaa mavazi yenye mikono mirefu kwa ajili na suruali kwa ajili ya kuzuia ngozi zao zisipate na zisiathirike na mwanga wa jua. Kwa hiyo mtakapopata fursa nyingine ya kututembelea, kati ya mahitaji yao, mahitaji makubwa zaidi ni hayo. Lakini na watakapokuwa wameshapima macho kujua mahitaji ya miwani, kwa sababu shida nyingine walionayo ni uoni hafifu. Wanapata shida sana kuona katika maandishi wakati wanapokuwa wanasoma vitabu, utakuta wanafinya macho kwa sababu mwanga wa jua unawaumiza. Sasa wakishapata vipimo na kujua wanahitaji, maana wote hawezi kuwa na size sawa sawa, kila mmoja na mahitaji yake kulingana na athari alizokuwa nazo kwenye macho yake. Kwa hiyo itapendeza zaidi mkiweza kutembelea mara nyingine. Sisi zawadi zote tunazoletwa tunazipokea kwa mikono mikunjufu. Kwa tunawashukuru sana na tunawaombea muendelee, Mungu awabariki na ajazilizie pale mlikopunguza kuweza kuwaletea watoto wetu wa shule ya msingi Chanika. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Jina langu ni Muktaza Kudra Nyenja. Darasa ni la tatu, shule ya msingi Chanika. Shukuru kwa zawadi. Mimi jina langu naitwa Mwanaisha Saidi Pula, shule ya msingi Chanika. Chea, asante. Naitwa Neema Chekechea Kuru.
Sema chekechea.
Pero kwa haki ya elimu.